Vipi mtazamaji wa Uzuri-Tv? Bana, tumefika hapa Big Brother kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na changamoto ambayo imetokea jana. Michezo miwili imepigika, Misri pale wa Simba pamoja na Al Ahly, lakini pia South Africa bwana Iseko Madiba. Bana, Young Africans ikacheza na Mamelodi bwana. Matokeo tumeyafahamu. Bro, mambo vipi?
Poa.
Unafahamika kwa majina gani?
Naitwa Osmani.
Asman.
Yes.
Habari ya Sombo?
Safi kabisa.
Tuzungumzie mchezo wa jana, tathmini mchezo unauonaje?
Mpira umechezwa vizuri, sababu mpira si mchezo wa wazi bwana, kila mtu ameona. Yes.
Mchezo wa wazi.
Yes.
Lakini kwa upande wa Young Africans walikuwa wanaonekana kwamba wanakaba sana nyuma, hawaendi mbele. Unadhani kwa nini?
Huo ni mfumo ambao walikuwa wameingia nao kutokana na watu wanaocheza nao. Kwa sababu kama na wao wangefunguka kama walivyofunguka wenzao, labda wangeweza kuathirika katika upande wao. Ndio maana wakawa wana defense, wanashambulia kwa kushtukiza. Na ndipo ilipokuja kupata faida ya kupatikana lile goli mpaka likakataliwa.
Sio kwamba wangetoka zingeweza kupatikana goli kama zile nyingi.
Sio kweli. Timu walikuwa wanacheza nao ni timu bora vile vile.
Imeonekana kwamba ni kama ni uoga kwamba wakawa tunaogopa kwenda mbele tunaliacha goli.
Uoga hakuna. Katika football swala la uoga hakuna. Ni mipango tu ya mwalimu. Yaani mwalimu anakuelekeza vipi?
Mipango.
Tunacheza mechi ugenini, tunacheza kwa staili hii, tutafanya hiki. Kwa hiyo yeye anataka kutuingiza katika mfumo, hata hapa Dar es Salaam anataka kutuingiza katika mfumo wake, tukatoka katika mfumo wake ndio hali inakuja kutokea ile. Lakini sio uoga.
Sio uoga.
Yes.
Na kikosi ambacho amekipanga mwalimu kilikuwa kipo sahihi.
Kikosi vizuri vile vile, kwa sababu wale wote ni wachezaji wa Yanga wamesajiliwa, wana haki ya kucheza na ni moja ya kazi yao ndio ile.
Kukosekana kwa Pacome na Aucho, unadhani kwamba kuna chochote kilichoathirika kwa mechi ya jana?
Labda niongelee kwa Pacome, lakini sio kwa Aucho, kwa sababu Aucho namba yake amecheza na Mkude na amecheza vizuri tu. Yes.
Yes, Pacome sasa unaizungumziaje kukosekana kwa Pacome?
Na vile vile angeweza angewepo Pacome na hata pale tusingefika vile vile. Kwa hiyo mimi nasema Pacome angekuwepo, angejumuika kama wachezaji wengine, na wale waliokuwepo wamecheza kama Pacome yupo.
Kuna bahati ikapatikana pale. Aziz Ki amepiga mwamba, chuma ikaingia pale. Lakini kukawa kuna sintofahamu. Kama dakika 15 zimechukuliwa, watu wakawa wanasubiri uamuzi utoke. Refa akawa kwamba ni wape ni siwape, ni wape ni siwape, ni wape ni siwape, kama dakika 15. Mwisho wa siku maamuzi yakaja kwamba lile sio goli. Wengi wakawa wameingia ubaridi na pia timu nzima ikawa imeingia ubaridi. Unaizungumziaje hilo?
Ile goli halali. Goli halali isipokuwa ni udogo wa wachezaji wa Yanga. Nikimaanisha udogo si kwamba wadogo. Kwamba baada ya kufunga Aziz Ki lile goli, yeye alikimbia kwenda pembeni kushangilia goli. Walioenda wachezaji kule wafike wachezaji watatu. Bi maana wangeenda wote kushangilia goli, refa angebaki katika alama ya kuuliza. Baada ya kuja kama refa angeng'ang'ania usimamo wake ule kwamba lile sio goli, wangemlazimisha tu refa kwamba sisi hatuwezi kurudi mchezoni mpaka wakatangalizie goli letu katika VAR.
Sasa hapo kosa ni la wachezaji kweli?
Wachezaji walikubali kwamba tayari kwamba lile sio goli, kwa sababu wote walirudi eneo lao wakaenda kusimama kusubiri mpira uanze.
Ila kuna VAR ambayo inatumika sasa kuangalia vitu vidogo vidogo kama hivyo, kama rafu au magoli ambayo yana walaki. Unahisi ni kwa nini refa hakwenda kuitazama VAR?
Nahisi kwa sababu refa kwenda kutizama VAR, kwa sababu kwanza alisema tusubiri, aliwaambia wachezaji wasubiri, maana apate mawasiliano kutoka kule juu, lakini ile haina sababu ya kusubiri simu kutoka kule juu. Ile imewekwa kwa ajili yake yeye, kwa sababu kuangalia kile kitu ambacho kitatokea sintofahamu, yeye ndo anatakiwa akaangalie. Kwa hiyo wachezaji ndio wakatakiwa mpe msukumo ili akaangalie, kwa sababu yote ni mipango. Mpira si unajua mchezo wa uwanjani na nje ya uwanja. Sasa kilichotokea nje ya uwanja ndio kile.
Tunarudi sasa kwenye ligi. Unadhani Yanga imejipanga vipi kuhusiana na ligi? Je, tuna uhakika wa kuchukua ndoo msimu huu?
Uhakika mkubwa wa kuchukua ndoo upo. Uhakika mkubwa wa kuchukua ndoo upo, timu iko vizuri. Kweli tumeathirika kiasi cha kutokana tulipotoka, lakini uwezekano mkubwa wa kuchukua ndoo upo.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri.
Tumejipanga vizuri, tutaendelea na kulitetea taji letu. Neno moja kwa wananchi, tushikamane, tuna timu yetu, timu yetu iko vizuri. Afrika inatambua Yanga Afrika jinsi ilivyo kwa sasa hivi.
Timu ya wananchi.
Timu.